Tunaendelea na matangazo yetu, na kama ndio kwanza unajiunga nasi, ni matangazo ya Morning Trumpet, na unaweza ukatufuatilia pia kwenye simu yako ya mkononi kwenye app yetu ya Azam Max. Kama huja download unaweza kufanya hivyo kwenye Google Play Store ama App Store, lakini pia kwenye mitandao yetu ya kijamii @AzamTVTZ na @UTVTZ. Kwa hiki ambacho tunakwenda kujadili, naamini kwamba watu wengi mtakuwa na maswali na mtakuwa na maoni pia. Si mbaya ukashiriki kwenye hiki ambacho tunakwenda kujadili, na nitakuambia, nitakukumbusha tena namba yetu ya simu ambayo unaweza ukapiga simu live studioni ama ukatutumia ujumbe maswali ambayo utakuwa nayo. Lakini hivi karibuni tumeshuhudia namna ambavyo huduma zinazidi kuboreshwa katika hospitali ya taifa ya Mhimbili, na baada ya kutangaziwa kwamba huduma za kujifungua kwenye jakuzi ama wanasema water bath zitaanza hivi karibuni, watu wengi wamekuwa na shauku na hamu pia kutaka kufahamu zaidi itakuwaje. Lakini pia hili ni jambo ambalo kwa baadhi ya watu pia linaonekana kuwa geni, wanatamani kujua mambo yatakavyokuwa. Lakini Hospitali ya Taifa ya Mhimbili inataraji pia kuanza huduma za upandikizaji mimba. Kwa hiyo na lenyewe pia tutalizungumza kwa sababu ni moja kati ya maboresho ama hatua ambazo zinapigwa na hospitali yetu ya taifa ambazo tunatarajia mabadiliko haya hivi karibuni. Lakini haya mambo yanahitaji ufafanuzi, elimu zaidi kwa umma. Tunao wataalam kutoka Hospitali ya Taifa ya Mhimbili ambao tunao hapa studioni ili watufafanulie mambo yatakavyokuwa. Lakini wewe mtazamaji, kama una swali unaweza ukatutumia kwenye namba yetu ya simu ya 0763 809 770, 0763 809 770. Kama hiyo haitoshi, unaweza pia ukatupigia simu kwa WhatsApp video call, utuambie mchango wako ama swali lako. Na hapa studioni tunaye Dr. Matrida Ngarina ambaye ni bingwa wa magonjwa ya kina mama na mbobevu wa huduma za upandikizaji wa mimba kutoka Hospitali ya Taifa Mhimbili. Karibu sana Dokta.
Asante.
Lakini pia yupo Sister Redempta Matindi, huyu ni mkurugenzi wa huduma za ukunga na uuguzi. Karibu sana Sister.
Asante.
Nikisema dada ndio hiyo sister. Karibu sana na tutafahamu mengi zaidi, lakini kwa sababu kuna mambo mawili hapa ambayo tunatamani watazamaji wetu tuwafafanulie vizuri, na uzuri tunao nyie wataalamu wetu mtatusaidia. Kuna swala la IVF, swala la upandikizaji wa mimba, lakini pia kuna swala la hiyo water bath, yani kujifungulia kwenye maji au kwa jakuzi kama unavyosema. Tuanze na lipi Hilda? Nashindwa kujua tuanze na lipi?
Labda tuwaulize wataalam. Tuanze na hili la IVF kwa sababu ndio lilianza nadhani kabla ya huduma hii ya jakuzi.
Yes. Of course, na kuna baadhi pia taasisi binafsi zimeanza kutoa huduma hiyo hapa nchini. Nafikiri tuanze na hilo. Dr. Ngarina, hii huduma ya upandikizaji wa mimba ni huduma ya namna gani na ni kitu gani hasa kinafanyika?
Ngarina.
Karibu sana.
Asante mtangazaji. Huduma ya kupandikiza mimba nadhani ilianza miaka mingi
Yes.
katika historia ya dunia, lakini nchini kwetu huduma hii pia imekuwa ikiwepo kwa zaidi ya miaka 10 sasa katika hospitali nyingi za binafsi, ziko kama 3 ama 4. Ila ilifika mahali tukaona kwamba sasa Hospitali ya Taifa Mhimbili ambayo ndio kimbilio la wengi nayo inatakiwa ianzishe huduma hii, na polepole tulianza kuandaa mazingira kwa ajili ya jambo hili muda hata kabla ya COVID. COVID ikaja ikatuvuruga kidogo, lakini sasa tunaendelea. Huduma yenyewe ni ya kusaidia couple, mwanamume na mwanamke ambaye wanahitaji mtoto na wameshindwa kumpata kwa njia ya kawaida. Kikawaida ili mtoto atokee inabidi mbegu ya baba na ya mama zikutane, alafu zisafiri zikae kwenye kizazi, mtoto akue. Kwa hiyo huduma ya IVF, huduma ya kupandikiza mimba,
Yes.
ni huduma ambapo utatoa mayai ya mama, utatoa na mbegu za baba, utazikutanisha maabara, zitakutana, zitatengeneza mtoto maabara, utaincubate, akifika stage fulani ya kukua, unamrudisha ndani ya kizazi cha mama.
Kwa hiyo kwa ufupi, mama anapewa sindano ambapo atatengeneza mayai mengi, halafu tunampeleka theater, tunayanyonya yale mayai akiwa amelala kwa kupitia ukeni.
Yes.
Hatumkati popote, tunayanyonya kwa kupitia ukeni, tunayaweka kwenye microscope, petri dish, tunakuwa tunayaona hapa, tunayatengeneza, halafu tunachukua mbegu ya baba tunaweka. Kuna namna mbili za kuweka, unaweza ukaweka ikatengeneza mtoto naturally, lakini kuna baba wengine ambao wana shida, mbegu zao hazitembei wala hata ukiweka hapa haisogei. Kuna namna pia ya kuingiza ile mbegu ndani ya lile yai la mama ili process ya kutengeneza mtoto ianze. Kwa hiyo hiyo ndio huduma ya IVF. Na in vitro ni kwamba ni nje ya maeneo ambayo yaliumbwa naturally kwamba mtoto ndo
Yeah.
Mfumo wa kawaida.
atengenezewe. Kwa hiyo ni nje, kwa sababu unafanyia kwenye meza, unakaa, unayashika, unayaona, and then una incubate.
Maabara.
Mtoto akianza kuwa formed, kuna cell stage zikifikia, anafaa sasa kurudishwa kuwekwa ndani ya kizazi, na hiyo unatamia anaanza kugawanyika kutengeneza mtu.
You know, incubate maana unaatamia.
Alafu kwa hiyo unachukua ile inakuwa tunaita sasa embryo, sio Kiswahili cha embryo ni nini? Ni mtoto mwenye hata kijusi ni kikubwa sana.
Kijusi
Bado.
Kitoto chenye stage fulani unarudisha ndani ya kizazi and then unasubiri sasa aendelee kukua kama kawaida.
Yes. Yeah. Yes. Na hizi ziko za aina ngapi, Dokta? Kwa sababu tunasikia pia kuna zile nyingine wanatoa alafu wanakwenda kwa kuweka kwa kwenye tumbo la third party, yani kwa mtu mwingine tofauti ya ile
Mtu mwingine.
Surrogacy.
couple. Labda tuambie hizi ziko za aina ngapi?
Aina iko ni tuseme ni mbili.
Yes.
Pale ambapo huyu mwenyewe aliyetoa mayai, mama mwenyewe aliyetoa mayai anabeba mayai yake mwenyewe. Lakini kuna namna, kuna wakati mwingine unakuta mtu anaweza akatoa mayai yake na asiweze kubeba. Kwa hiyo akatoa akampa, akamwekea mtu mwingine, huyo mtu mwingine akambebea.
Abebe.
Lakini pia ipo kwamba mtu mwingine anatoa mayai anampa mama ambaye ana matatizo Kwa hiyo anabeba mayai sio ya kwake, anabeba ndani ya kizazi chake.
Mama ndo anabeba.
Kwa hiyo ni kama aina tatu hivi. Anabeba mayai mtu mwingine, embryo inatengenezwa lakini sio iliyotokana na yeye, anabeba.
Yeah.
Kwa hiyo kuna kama aina tatu.
Na daktari, hili kama ulivyoeleza, inatokana na changamoto ya labda mtoto kutoweza kutengenezwa kwa njia ya kawaida. Ni changamoto gani hasa ambazo zinaweza kuleta mazingira kama hayo?
Changamoto kubwa tunazoziona niseme kwa upande wa wanawake.
Yeah.
Upande wa wanawake ni mirija kuziba, kwa sababu tunahitaji ile mirija ili iweze kusafirisha, kama nilivyoanza mwanzo kusema, yai linatoka baba, yai yake linaingia linakutana na la mama, linasafiri linakuja kukaa ndani ya kizazi. Kwa hiyo ule mrija kama una shida, umepata infection, umepata shida yoyote, umeziba, hii process haiwezi kutokea. Lakini pia kuna changamoto zingine kwamba pale kwenye shingo ya kizazi ambapo mbegu ya baba ndio inamwagwa, unakuta kuna Kiswahili chake, unakuta kuna reaction
Sema hata kwa Kiingereza tutasaidiana tu.
Kuna wakina mama wanatengeneza kama nani, immune reaction against sperm.
Ambayo inakataa,
Yani
Yeah, ile hali ya
haiweki mazingira
kwa hiyo
kukataa zile mbegu
rafiki,
sperm akifika pale analiwa, unakuta umetengeneza antibodies ambazo zile
zinatafuna.
zinaharibu.
zinamtafuna sperm, kwa hiyo hawezi kupenya kwenda kutafuta yai.
Yeah, zasi ni chakula au Yes.
Au mazingira yote yale ambayo yatafanya mbegu ishindwe kupita, mauvimbe na nini.
Yeah.
Na saa ingine pia ni hormones.
Yeah.
Unakuta mama labda ameenda umri mrefu hajapata mtoto, hormones zake zimeshaanza kusuasua kwamba sasa hivi hazitengenezi tena mayai mazuri ama hazitengenezi kabisa.
Yes.
Kwa hiyo kwa wanawake kikubwa ni hormone, mirija kuziba na abnormalities zozote ziko katika ule mji wa mimba na shingo ya kizazi.
Yeah. Kuna watu wanakuwa yes, labda malizia naona kama wanaendelea.
Nilikuwa nasema naenda kwa kina baba sasa.
Kwa changamoto ya upande wa kina
Yes, yes.
Kwa upande wa pili.
baba.
Upande wa pili unaweza kukuta ni mwanamume ambaye mbegu zake hazina ubora, na ubora unatofautiana.
Ndio.
Na kukosa ubora wa mbegu kunatokana na vitu vingi. Saa ingine ni homono, saa ingine ndivyo alivyozaliwa, saa ingine ni mavyakula tunakula haya, saa ingine yanaharibu ubora wa mbegu.
Ndio.
Na ubora wa mbegu tunahesabu ubora kwenye kuanzia kwa nje, jinsi mbegu inavyoonekana, Ina kichwa, ina kiwiliwili, inatembea. Kwa hiyo zingine zikiwa na shida zinashindwa kutembea, au zinakuwa na kichwa kibovu, au kina mwili mbovu, au kina mkia mbovu. Kwa hiyo inafanya anashindwa.
Sasa hapo katika uchunguzi ambao mnakuwa mnaufanya wa ziada.
Yes, nilikuwa na swali hapo. Kuna wengine unajua huku mtaani watu wanazungumza vitu vingi. Kuna hiyo compatibility hiyo kati ya baba hiyo kwenye couple, mwanaume na mwanamke. Kuna wengine wanazungumza vitu vingi, labda uhusiano wa makundi ya damu. Hilo linaweza kuwa na mchango wote kufanya wao watu washindwe kupata mtoto, labda utofauti ambao upo kwenye makundi ya damu, ama ni vitu tu ambavyo vinasemwa watu mtaani.
Kuna shida ndio kwenye utofauti wa makundi ya damu, lakini hilo halitafanya mama ashindwe kushika mimba.
Ndio.
Sema litafanya mtoto aidha ashindwe kufika mwisho au afike mwisho na matatizo, azaliwe na shida, lakini mimba mama atashika.
Hatua za ukuaji.
Yes.
Hamna kitu ambacho kitafanya kabisa eti kwa sababu mko incompatible kwa upande wa damu kwamba mimba isishike. Mimba itashika, mimba itatunga, itashika na mtoto atakua. Lakini sasa zile reaction, immune reaction zinatokana na hizo blood groups ndio zinaanza kumtafuna mtoto. Kwa hiyo anaweza asifike mwisho akafia tumboni, au akazaliwa na shida.
Na hizi blood groups ni zipi hizo dokta, kwa mfano? Labda ambazo utofauti ukitokea inaweza ika yeah.
Makundi ambayo yanaleta hayo changamoto.
Tuna blood, tuna group tatu za damu, A, B na O.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo tunasemaga A na B saa nyingine mara nyingi huwa zinakuwa na mushkil.
Misuguano.
Tunaita ABO incompatibility.
Yeah.
Hiyo ndo ambayo ni ngumu zaidi, ambao watoto wengi wakizaliwa huwa wanapata shida sana, wanaweza wasiishi. Lakini kuna
Yaani kwa maana ya kwamba kama mmoja ana A na mwingine
Kundi A
A na B,
ana B. Okay.
Lakini kuna rhesus RH incompatibility.
Yeah.
Ambapo baba mama unakuta na group labda A negative, baba na A ama whatever positive. Yani kati ya wao mmoja mama akiwa na negative inakuwa na shida anapokuwa na baba ambaye ni positive.
ni positive.
Kwa sababu damu ya baba I mean, mtoto sasa akitunga tumboni akawa amebeba damu ya baba ambayo ni rhesus positive, ikatokea ile damu ya mtoto kwa namna moja ama nyingine ikachanganyika na damu ya mama, mama anaanza kutengeneza kinga against positive blood.
Na mama.
Kwa hiyo ni process ambayo inaendaga pole pole pole. Mara nyingi mimba ya kwanza unaweza usione shida, lakini mwili unavyozidi, siku zinavyozidi kwenda, anaendelea kujenga kinga against positive RH. Kwa hiyo akija kubeba mimba ya pili, mtoto wa pili anaanza akiwa na damu ya positive anaanza kushambuliwa sasa, anashambuliwa pole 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 pole.
Mtoto wa pili mama.
Sometimes anaweza akavuka akazaliwa ana upungufu mkubwa wa damu, akazaliwa na shida kubwa, lakini inavyozidi kuwa nyingi anaishia, anaweza kafia tumboni. Kwa hiyo hawa si watu ambao wanasaidiwa na IVF. Hawa ni aina nyingine, shida
Ni huduma nyingine
Watapata huduma nyingine ambayo itawasaidia.
nyingine. Hawa wanapata mimba vizuri, lakini mambo hayafiki, mtoto hawapati mtoto vizuri.
Ndio. Sasa na hiyo kati ya positive na negative ni kwa A na B au hata O kwa mfano.
Hata O na negative, zote A, B, O zina positive na negative.
Yes, nasema ni kwa mfano positive ya B na negative ya O labda inaweza ikaleta shida, ama ni positive tu ya A na B.
Inakuwaga shida mama akiwa negative.
kwenye kundi lolote.
Kwenye kundi lolote, kundi lolote akiwa negative ndio zinaweza kaleta hiyo shida.
Yes.
Mama akiwa positive hamna shida, whatever the group.
Okay. Okay.
Na kwa upande wa changamoto hii ya uzazi hasa ipo kubwa kiasi gani kupitia labda wateja ambao mmekuwa mkiwapata wenye uhitaji huko na tafiti ambazo pia kama taasisi mmekuwa mkifanya?
Kwa pale Muhimbili hatujafanya bado analysis nzuri kuwa na hakika kabisa kwamba situation ikoje Tanzania. Lakini kwa dunia nzima infertility ipo kwa 40% ya couples. 40% ya couples wana shida ya kupata mtoto. Na hata pale Muhimbili watu tunaona kabisa ukiona wagonjwa 10 ukosi 4 ambao wamekuja kwa sababu wanahitaji mtoto. Kwa hiyo nadhani tunahitaji kutafuta hiyo data kwa ajili ya mazingira yetu, lakini kwa dunia nzima wanasema it's 40%, 30 to 40%.
Haya, kabla tujaendelea sasa zaidi pia kimsingi tumepata msingi huo wa huduma hizi za IVF.
Yes.
Tufahamu sasa mtoto akishapatikana huku anahitaji kuzaliwa na kuzaliwa anaweza akazaliwa kwa njia tofauti ikiwemo huduma hii ambayo imeanzisha hivi karibuni ya kuzaliwa kwa jakuzi ama water bath kama inavyofahamika. Pengine Sister Redempta utueleze zaidi kuhusiana na huduma hii
Asante sana ndugu mtangazaji.
Kinafikiri tungeanzia pia na hizo aina tofauti tofauti za kujifungua.
za kujifungua.
Yes.
Naam.
Yeah. Kujifungua kuko kwa aina kuu mbili. Aidha njia ya kawaida ambayo mama anajifungua mtoto ye mwenyewe tunaita spontaneous vaginal delivery kwa njia ya kawaida ya kupitia ukeni, na njia ya pili ni ya upasuaji ambayo tunaijua kama cesarean section. Sasa hizo ndio njia kuu ambazo zinazofahamika, na hii ambayo mnaiongelea kujifungua kwa jakuzi sio kwamba ni njia tofauti kabisa, ila ni aina ya kumfanya yule mama anayejifungua kwa njia ya kawaida ya spontaneous vaginal delivery, basi anapokuwa anapitia zile stage, hatua za kumfanya aweze kujifungua, tunamwongezea comfort, relaxation, na kuna muda ule ambao atakaotumia ili kuweza kumaliza safari yake. Na pia vile vile ni kwa yule mtoto ambaye anazaliwa. Mtoto anayezaliwa muda wake ukifika ana vituo. Kwa vile vituo vyake, basi anapokuwa anafikia vile vituo vyake viwe visiwe na kingamizi au kuforce, tuna encourage zaidi ile natural process imfanye mtoto aweze kutoka akiwa pia amerelax, yuko calm. Kwa hiyo hiyo ndo hasa essence ya hii water birth.
Sayansi ambayo ipo mtu akikaa kwenye maji na kumsaidia relax ama awe calm, awe ana utulivu, labda utuelezee kuhusiana na hilo, kwa sababu wapo watu ambao pia bado hawajapata huo uelewa.
Okay. Asante sana ndugu mtangazaji. Hii water birth science yake ni kwa wote, mama na mtoto. Yale maji ambayo atakaa huyu mama si baridi, yanakuwa na kiwango cha nyuzi joto ambalo linamfanya mwili uwe umerelax. Nafikiri wote tunaelewa ukioga maji ya moto unajisikiaje. Kwa hiyo kile kiwango cha joto ambacho huyu mama tutamweka ni kati ya nyuzi joto 35 mpaka 37, sio zaidi ya hapo. Na hilo ndio joto la kawaida.
Ndio.
Na kwa mtoto pia anapokuwa tumboni anaishi kwenye maji, tunaita kitaalamu amniotic fluid, ambayo inakuwa na joto linaloelekea kiwango hicho hicho. Kwa hiyo hawa watu wawili ambao ndio main character kwenye hiki kitendo, wote wanakuwa wako calm, na lile joto linasaidia mishipa ya damu kuwa relaxed. Kwa hiyo damu inatembea vizuri na inafika kwenye mfuko wa kizazi vizuri. Kama inaenda kule, ina maana na oxygen itaingia kwenye muscles za mfuko wa uzazi vizuri. Kwa hiyo hata kile kitendo cha uchungu kinakwenda vizuri. Ile coordination ya stage by stage ya kumfanya mama aweze kufikia kwenye kupush inaenda vizuri pia. Na wote tunajua kwamba damu ndio inayopeleka oxygen.
Ndio.
Na misuli yoyote ya mwili inategemea oxygen na glucose. Kwa hiyo ina maana hata kile afya ya mfuko wa uzazi na masozi zake zinakuwa vizuri, Zinakuwa na nguvu ile inayotakiwa ili mtoto aweze kutoka salama na mama asipate matatizo.
Sasa kwa hiyo huduma hii itatolewa kwa utaratibu gani ama itaanza lini? Ama mnatarajia nini hasa?
Ya tukipata mteja
Yeah.
Ipo tayari.
tunaweza tukaanza, kwa sababu stage ya kwanza ilikuwa ni kufundisha wataalamu ambao tumeshapata elimu, na kwa bahati nzuri kabisa Muhimbili kama chombo cha serikali tumepata elimu kutoka kwa founder, yule mwanzilishi wa
Muda wowote. Yes.
Mwanzilishi.
huduma hii ya.
Yeah.
Kwa hiyo kama ni zile stages za studies, za research zimeshapita, na anachokiongea ni kile ambacho amekuwa akikifanya. Kwa hiyo wataalamu wetu wamepata hilo elimu na tuna vifaa,
Yeah. Ni yule nilimuona yuko na mkurugenzi.
ndio.
Yes.
Na tuna vifaa kiasi vya kuanzia, kwa sababu kila procedure lazima iwe na vifaa. Kwa hiyo tumeanza, tuna vifaa vya kuanzia, elimu tunayo, na tunategemea kwanza kufanya advocacy kwa jamii.
Yeah. Yeah.
Kama hivi tunavyoongea, jamii ielewe, kusiwe na information ambazo zitakuwa distorted. Haiji kubadilisha njia ya uzazi, njia zinabaki zile zile, lakini essence ni kumfanya mama awe more comfortable na mtoto pia anayezaliwa asiwe na stress ya kuingia duniani.
Yes. Hamhofii kwamba watu labda wakiona faida zake na nini wote watakuja sasa alafu ukakuta upande mmoja unaelemewa na huduma?
Kutakuwa na idadi kubwa
Sisi nafikiri ni kitu kizuri kama watakuja
Na nyie kama wataalamu mngetamani wote wafanye hivyo?
tungetamani, lakini muamuzi mkuu ni mama.
Yes. Yes.
mwenyewe.
Mama ndio anapewa option ya kuchagua baada ya kuwa amekidhi vile vigezo.
Mama na baba jamani.
Mama na baba of course wamekidhi vile vigezo vya ujauzito ambao ni salama.
Sisi tutajadiliana kidogo tuna Yes.
Kwa hiyo si kitu cha kusema tu leo nina mimba ya miezi 9 naenda kujifungua kwenye jakuzi. Ni safari. Tutatakiwa tukuone ukiwa clinic, tuone mtoto wako anakuwa vizuri, tuone mama hali yako ni nzuri, hauna viashiria hatarishi, na wewe ndio utakayekuwa mteja wetu ambaye tutakwambia sasa wewe unafaa, na tutaanza kukufundisha, kwa sababu kule kwenye maji pia kuna process.
Yeah.
Sio kwamba tu utatoka leo useme najifungua, hapana. Ni teamwork, mama mtoa huduma na mtoto aliyeko tumboni. Kwa hiyo lazima na baba of course, na mwenza ana sehemu kubwa sana ya kumfanya yule mama aendelee kurelax.
Yeah. Unajua watu ambao wako kule Kibosho ama wako kule Kazuramimba, Uvinza, Kigoma, wanaweza wakisikia tu kujifungua kwenye jakuzi, yani mtu anaanza kufikiria mbona haya mambo ya kishua mambo ya gharama. Kwa hiyo mtu kitu cha kwanza anaanza kufikiria kuhusu gharama za kuwaje. Labda utusaidie, tuambie itakuwaje, yani gharama zitakuwaje, hata kama utataja kiasi kabisa, kama bado hamjapanga hivyo viwango, lakini zitakuwa ni gharama za namna gani, za viwango gani?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa kusema gharama bado, lakini sisi kama chombo cha serikali tunafuata miongozo.
Ndio.
Kwa sisi tumefanya training, tumeona wenzetu wanafanya nini, na ukirudi kwenye Wizara ya Afya ambayo ndio sisi inatupa miongozo, ni lazima ituambie sasa hiki mnachokifanya ni sahihi, mnaweza mkaendelea. Kwa hiyo bado ni hatua za awali. Kwa hiyo tukishamaliza hii training, tunatakiwa kupeleka miongozo ambayo imepata ithibati kwa nchi zingine, na sisi tuangalie kwenye local setup zetu zinaweza zikakubalika, zinaweza zikatumika. Baada ya hapo sasa ndio tunaweza tukaangalia hizo gharama na tukaangalia hizo malighafi.
Kwa sababu sio available Tanzania,
Vitendea
Vifaa hivyo
lazima tuviagize.
kazi na
vitendea kazi.
Yes, vitendea kazi bado tuviagize. Kwa hiyo tukishaanza kupata wateja na kuona cost, ndio tunaweza tukasema sasa, aha, procedure itakuwa kiasi hiki na vitendea kazi ni kiasi hiki. Hapo ndio unaweza ukatengeneza gharama.
Na
Lakini si tu hivyo, tunajitahidi na focus yetu ni kuweka permanent tub hizo pool kuliko hizi za ambazo ni disposable ambazo
Ambazo sio za kuhamishika.
yeah.
tumeziona. Tujenge ambapo tutakuwa na stage kama tulivyo. Ukija hospitali ya Muhimbili ya Taifa utachagua, nataka kwenda VIP, kutakuwa na VIP suite, kutakuwa na middle class na public.
Yeah.
Kwa hiyo vyote hivyo lazima tuwachukue wote, hatufanyi ubaguzi. Lakini kama unasikia unataka uende kwenye stage fulani, basi tunataka tukutengenezee sehemu yako ambayo utaenda ujisikie pia.
Yes.
Umeuliza gharama kwa upande wa huduma hii ya kujifungulia kwa jakuzi. Vipi kuhusiana na huduma katika IVF ama upandikizaji huu wa mimba?
Yeah.
Asante Hilda. Gharama ya IVF kwa pale Muhimbili ni milioni 20. Na hii ina include vitu vingi sana. Tuliona tuweke vyote kwa pamoja kwa sababu hiyo process yenyewe ya IVF sio kitu cha siku moja. Kuna gharama ile ya maandalizi ya mwanzo, kuna gharama ya kuandaa mayai, kuna sindano nyingi sana zinachomwa pale. Kabla hujafika sindano kwanza, kuna kitu tunafanyaga, inatakiwa ufanye mtu afanyiwe laparoscopy, uingie ndani ya tumbo lake, ni ka operation kadogo kama tundu, uingie uwe na hakika kizazi kikoje, mirija ikoje na huko ndani kukoje. Na pia unatakiwa uingie kwenye kizazi, nafanya hysteroscopy, ni procedure nyingine tena, uangalie huko ndani ya nyumba kule anakokwenda kulala mtoto kuko salama, kama kuna vitu vya kutoa vitolewe. Kuna gharama sasa ya stimulation, sindano. Kuna gharama sasa ya kwenda theater kwenda kunyonya yale mayai. Kuna gharama ya kukaa sasa na kufanya fertilization na kuincubate. Ina include pia gharama ya kuja kukuwekea tena na gharama ya kukufollow mpaka mimba ishike. Kuna dawa, sindano pia za kuendelea kuchoma na gharama ya kukuhifadhia, kwa sababu ukitoa mayai tukapata embryos yanakuwaga mengi. Kwa wale ambao hawana shida wanaweza katoa mayai 10 mpaka 20 mpaka 25. Kwa hiyo tukikuwekea, hatukuwekei yote, tunachagua the best embryos, tunakufanyia transfer, lakini wale wengine tunakuhifadhia. Kwa hiyo hiyo pia ina include gharama ya kuhifadhi mpaka pale kwa mwezi mmoja au miwili, mpaka pale utakaposema sasa unataka nini baada ya hapo kuhusu hao watoto wengine waliobaki. Wale unaweza ukawahifadhi hata miaka 10. Kwa hiyo kuna watu wengine wao wanahifadhi, akitaka tena anakuja anawekewa tena, hivyo kadri anavyotaka. Au kama utasema sasa hao waliobaki msaidie na rafiki yangu, ndio ilikuwa nawaambia mwanzo, mwekee na huyu bibi anataka mtoto, unaweza ukampa.
Ana wenye uhitaji.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hii milioni 20 na mambo mengi
Kwa hiyo umri ya ichague nani, maana ulivyosema bibi.
haichagui. Na kuna nimesema
Nimesema kwa sasa bibi naye anaweza akatolewa mayai na yaka.
hapana, yani hayo nimesema bibi kwa sababu unakuta ni mtu alishakoma hedhi, alishafika miaka 50 huko, lakini
Okay.
Menopause.
ametamani mtoto.
Aha.
Kwa hiyo mnaweza mkamwandaa, mkaandaa kizazi chake vizuri, alafu mkamwekea watoto wa mtu yule ambaye alitengeneza kama watoto 10, 20. Mkamfanyia. Ni makubaliano tu ya yeye kama yuko tayari kubeba. Kuna wengine wanataka abebe mimba, anyonyeshe mtoto wake.
Tamani ya baby tu. Yes.
Lakini alishapita siku zake za uzazi. Kwa hiyo unaweza ukamwekea huyo embryo ambaye biologically sio wa kwake, lakini atakuwa mle ndani na atamzaa tu vizuri na atamnyonyesha na ata ile pata ile faraja ya kuwa mama.
Yes.
Mama.
Kabisa kabisa.
Lakini kibiolojia ni sasa, kumbe unajua bana, mimi nilikuwa sijui, kumbe hivi nilijua tu akishajifungua anakabidhi kwa hawa ambao ni wazazi wake, kumbe anaweza pia akamnyonyesha na
Anamchukua anakuwa wa kwake.
Sasa hiyo inategemea nadhani na ile huduma za
anakuwa wa kwake.
Makubaliano.
surrogate kama zipo katika baadhi ya nchi.
Yeah, kuna nchi nyingine wamekataa.
Sifahamu kuhusiana na hapo.
Kuna wengine unakuta labda wanaingia makubaliano kwamba yule akishajifungua anapeleka anawapa mtoto wao. Sasa sijui hiyo na yenyewe pia mtakuwa mnaitoa ama tusubiri huko baadaye huko labda.
Sheria za serikali za nchi
Kuna sheria za surrogacy ambazo zipo za dunia na sisi Tanzania tunatengeneza za kwetu, bado
Yes.
Hazijaanza kutumika.
hazijaidhinishwa.
Yeah.
Lakini hayo huwa ni makubaliano ya wale watu wanaotoa mbegu na wanaopokea.
Uh-huh.
Sometimes kuna wengine wanataka tu kusaidia, hawataki wajulikane. Sometimes mtu anasaidia anataka ajulikane. Na kwa hiyo sasa ni makubaliano hayo sasa ndio yatakuwa supported na sheria. Na hiyo ni kitu cha kisheria. Sababu nchi zingine ilifika mahali wakaacha kufanya surrogacy kwa sababu mama anabeba mimba sio ya kwake.
Mm.
Yaani unakuta labda zilizokuwa mbaya ni ile mtu
hana kabisa.
anampa mtu ambebee kwa sababu yeye hawezi kubeba. Alafu labda katika hiyo miezi 9 mambo mengi yanatokea, anaamua hamtaki tena yule mtoto.
Mm.
Anamwachia.
Anamwacha. Kwa yule mtoto sasa akizaliwa, yule aliyembebea hamuhitaji, alikuwa tu amembebea.
Na yule
Na yule anayetakiwa sasa amchukue, unakuta issues zimetokea, labda amefarakana na mume wake au ameugua au amepata mikosi, hawezi tena kuendelea na mtoto.
naye kabadilisha mawazo.
Kwa hiyo kuna nchi ilifika mahali kama India wakastop kabisa hii huduma ya surrogacy.
Mm.
Lakini kwa ufupi tu ni kwamba ni makubaliano na ina sheria zake ambazo zina guide nini kifanyike.
Yes. Mm. Sawa sawa. Hapo hapo kwenye gharama, labda sijui utaka kukuhama hapo maana hapo hapo kwenye gharama, unajua kuna sehemu nyingine taasisi nyingine za binafsi ambao wameanza kutoa huduma ya IVF na gharama hizo hizo ambazo umezitaja.
Kwenye gharama.
Lakini sasa hii ya hospitali ya taifa ya Muhimbili, kwa sababu ni public hospital, watu wakawa na matumaini kwamba sasa itakapokuja hapa kidogo gharama hazitakuwa juu ama hazita kuwa kama hizi za huko kwenye hospitali binafsi. Sasa umetaja hapo milioni 20, nikasema da, milioni 20 ni kubwa. Sasa sijui itakuwaje. Kuna namna ambavyo pengine huko mbeleni inaweza ikapungua, labda kwa namna ambavyo mtakuwa mnapokea vifaa zaidi ama mtawezeshwa zaidi in terms of vifaa na vitu kama hivyo. Kuna matumaini kama hayo, labda pengine inaweza ikapungua, ama nyie kama wataalamu wetu wa ndani, ni kitu gani ambacho labda mnaweza mkakifanya ili angalau hiyo gharama ishuke kidogo? Nafahamu kuna watu wengi sana wana changamoto za kupata watoto, lakini ukiangalia wengine wako vijijini huko, wengine hali zao za kiuchumi sio nzuri, na wangetamani pia kunufaika na huduma hii.
Kwa sababu ndo tunaanza, ile bei ilivyokuwa calculated imetumia vitu kutokana na bei ambavyo tumezipata kwenye market ya IVF.
Ndio.
Kwa hiyo tegemeo letu ni kwamba tutakapoanza, tunavyokwenda, labda tutakuja kujua namna ambavyo tunaweza tukabana, ikawa hata ukifanya kwa bei ya chini bado ukaweza kusaidia watu wengi.
Yes.
Lakini vile vile tunajua kwenye hii shughuli ya IVF huwa kuna wafadhili wengi sana. Tunajua kuna watu ambao wanaweza wakaja wakafadhili, hata serikali labda tunategemea Wizara ya Afya inaweza ikaja ikatoa ufadhili kwa watu ambao wanahitaji lakini hawana uwezo.
Yes.
Ila hiyo bei nimeitamka hiyo bei kwa sababu ndio bei ambayo tulikaa tukajumlisha kila kitu kimoja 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 na gharama yake jinsi ilivyo, ndio ikafika bei hiyo. Kwa hiyo hatuwezi kusema chini ya hapo kwa sababu hatujaanza, na kwa sababu sisi vitu tumevinunua including kutengeneza ile nyumba iwe ifae kuwa nyumba ya IVF, na kuna gharama zake. Kwa hiyo yote hiyo, kuna wakandarasi wengi sana wamekuja kutoka India, yani ukivijumlisha vinafika hiyo bei. Lakini in the long run najua tutajua jinsi ya kusave, kwamba na hizi dawa tukinunua hivi inasaidia hapa hii bei, kwa hiyo sasa hivi tunaweza tukashusha mpaka wapi.
Yes.
Ila kwa kuanzia unapoanza kitu huwezi kusema bei ya msaada wakati hata ile nani ulioweka hapo, capital ulioweka hapo haijarudi.
Haijarudi.
Ila sijui, labda tunavyozidi kwenda, mkurugenzi labda anaweza akasema neno, au serikali au Mama Samia anaweza akasema neno, maana yake ile ni center yake.
Yes. Safi kabisa.
Asante.
Safi kabisa. Na hii maana yake ni kwamba mtu anabidi alipe kabisa yote kwanza ndio apate huduma, sio?
Au kuna awamu pia.
Anaweza
Tulivyoipanga mwanzo ni kwamba mtu akishalipa ndio tuna, kwa sababu ni hatua kwa hatua kwa hatua. Kila saa afike mahali umwambie leta tena ili tuweze kwenda hatua ya pili,
Ongeza tena.
Sio.
inakuwa ni ngumu. Ni vizuri akalipa yote ili zile hatua ziende zikifuatana. Huwezi kufika mahali umeshachoma sindano, mayai yameshatoka, huna hela ya kuendelea.
Sina
Ina maana ukiachia hapo utakuwa umeharibu huku nyuma kote ambako ulikuwa umetengeneza na hapo ulipofikia.
Mm.
Yeah.
Mm.
Hivi dokta, hili swala la upandikizaji mimba, mtu kupandikiziwa mimba lina ukomo, lina limits, kwa sababu kuna watu wengine unakuta amehangaika sehemu zote, ameenda hadi kwa waganga wa kienyeji, yani wote wapi, maombi, kila kitu, wameambiwa sasa wewe bwana, hakuna uwezekano wa kupata mtoto.
Mm.
Ehe. Sasa mtu ambaye ana hisia kama hizi ama ameshakata tamaa kabisa kwamba uwezekano, yani yapo hayo mazingira kwamba kuna sehemu mnyie mtashindwa kusave, yani bana, kwa hapa hii huduma wewe haitawezekana.
Kuna changamoto ambazo haziruhusu. Mm.
Kuna mazingira kama hayo dokta?
Ndio maana nikawaambia kwamba kuna hata mtu ambaye ameshakoma hedhi akiwa akitaka mtoto atapata.
Mm.
So lazima awe wake, lakini atapata.
Mm.
Kwa hiyo kwenye hii mambo ya uzazi ni kitu ambacho kiko, it's very personal, ina touch na ni psyche za watu sana, inaleta uchungu kwenye familia ambayo hawajapata mtoto.
Yes.
Mm.
Kwa hiyo huwa tunafanya counseling kubwa sana. Kuna wengine wanakuja anataka mtoto, ukishaongea naye mara mbili mara tatu unashangaa anaenda nyumbani anapata mimba kawaida. Wakati huko nyuma alishahangaika amefanya nini. Kwa hiyo kuna namna ya kukaa nao, kuongea nao.
Hiyo inakuwaje hiyo?
Inatokea sana. Kwa sababu ni psyche yako ikiwa imeshahama, imekata tamaa, vitu vingi sana vina switch
Kumbe wakati mwingine pia ni psychological.
Mm.
off, hata upati ovulation, upati nini, unakuwa na stress.
Yes. Yes.
Lakini ukapata mtu akakaa na wewe, akaongea na wewe vizuri, akakuelekeza, ukafanya vipimo, unaweza kukuta shida yako ni ndogo tu. Kwa hiyo hata kwenye IVF tunao makansela kabisa ambao wamebobea kwenye counseling, ambao tutakuwa tunaenda nao pole pole, na hata akikosa tunamueleza kwamba kwa sasa wewe umekosa kwa sababu 1 2 3.
Yes.
Na ili tuweze kupata, kama bado uko serious unataka kupata mtoto, itabidi uingie kwenye donor program.
Yeah.
Mm.
Hiyo donor program ni ile ya kupewa mayai na mtu mwingine.
Mayai na mtu mwingine.
Kama unaridhia tunakupa.
Unabeba mimba.
Unabeba mimba.
Mm.
Aha, safi kabisa. Nimekuelewa vizuri hapo.
Mm.
Dokta.
kutokuwa na uterus.
Unaweza ukaongezea hapo,
Kuna kitu, yes, unaweza kuongezea hapo. Kuna kitu ulitaka kujazia.
sister.
Yes.
Asante, asante. Nilikuwa nataka tu kumkumbusha daktari, labda swali lako lilikuwa liko tricky kidogo, kwamba mtu huna nyumba ya uzazi and then unataka upandikiza, tutapandikiza wapi?
Yes. Yes. Yeah.
Kwa vitu kama hivyo labda ndio ambavyo kama jamii ulishakuwa huna nyumba ya uzazi, ina maana haiwezi ikatokea.
Yes. Na ni wazi kwamba kuna watu wengine wanaweza wakawa wanakuja pale kama hao ambao nimewataja dokta, kwamba anahisi baada ya kufanya attempt zote imeshindikana, kwa anakuja pale kwa ajili ya kupandikiziwa, na ukasema kwamba inawezekana mkamwangalia mkaona kwamba kumbe shida yake ni ndogo, kumbe atakapokuja pale, licha ya kwamba atakuja moja kwa moja kwa ajili ya kupandikiziwa mimba, itabidi muangalie
Tunaanza upya kumchunguza.
kama shida yake sio hiyo, mtamwambia wewe unaweza ukafanya hivi na ukapata, akasave hiyo milioni 20 yake.
Kwa sababu pale tunachofanya sio tu IVF.
Yes.
Mm.
Tunafanya pia kitu kinaitwa IUI, intrauterine insemination.
Yes.
Unaweza ukampima ukakuta mirija iko vizuri, kila kitu kiko sawa, ukajaribu ukasema labda tu bypass, tupunguze safari ya mbegu kwenda kutafuta yai.
Yes.
Kwa hiyo tunamwandaa mama, alafu tunatoa mbegu za baba, tuna inject ndani ya kizazi. Hiyo inaitwa intrauterine insemination.
Mm.
Kuna vitu vingi vya kufanya. Na kwenye issue kama hiyo, kama mtu amesha lose hope kwa sababu hana kizazi, kuna hiyo sasa ya kubebeana. Narudi kule kwenye surrogacy.
Yeah.
Anaweza kaa hana kizazi lakini ana mayai. Labda ilitokea ajali, ikatokea, kuna maradhi mengi ambayo yanaweza kufanya ikabidi utolewe kizazi, ajali wakati wa kuzaa.
Mm.
Lakini kama mayai yapo na kama bado ni mdogo, unaweza ukamstimulate yale mayai yakanyonywa, ikatengenezwa embryo, mtu mwingine akambebea, akapata mtoto wa kwake biologically.
Yes.
Mm.
Yes. Na nafikiri kuna jambo moja dokta, wataalamu wetu hapa mtusaidie ku address, kwa sababu tupo katika jamii ambayo ina changamoto nyingi, hasa vijana sisi. Kuna watu ambao wanajikuta wapo katika mazingira ya kutoa mimba, wanatoa mimba mara kwa mara, Lakini wengine pia wanatumia dawa za uzazi wa mpango bila ushauri wa daktari na vitu kama hivyo. Unafahamu kama dawa kama P2 unakuta mabinti wanameza. Kuna utafiti pia ulifanyika hapa ikaonekana kwamba inatumika kiholela. Sasa vitu kama hivi vimekuwa vikizungumzwa na wataalamu wengine kwamba vinaleta hofu ya kutengeneza mazingira ya ugumba ama watu kushindwa kupata watoto. Naamini pia lengo lenu si tu kutoa hii huduma ya upandikizaji mimba, lakini nyewe kama wataalamu huwa mnatuambia kinga ni bora kuliko tiba. Ni sambamba na hilo ni kitu gani ambacho mnakifanya kwa ajili ya kuhimiza ama kutoa elimu hiyo kwa jamii, kuepuka baadhi ya hizi tabia hatarishi ambazo zinaweza zikamsababisha mtu ashindwe kupata ujauzito? Doctor.
Asante kwa swali zuri mtangazaji.
Yes.
Hivi hizi tabia hizi ambazo sio nzuri zinazoweza kuhatarisha uzazi wako ni vitu ambavyo huwa vinakemewa sana, vinaongewa, hamna asiyejua kwamba hichi anachofanya ni hatari, lakini ni mtu sasa, hii behavioral change within somebody.
Yeah.
Huwa tuna, hata mimi nimeshafundisha sana kwenye vipindi vya radio, ITV ilikuwa vitu ambavyo vinaweza vikaleta ugumba, lakini ni tabia tu ya mtu na maadili yake.
Yeah.
Tunatakiwa ndio tuendelee kuwakumbusha vitu kama P2 watu wanatumia, hata watu wako kwenye ndoa wanatumia sana P2, inavuruga. Ubaya wa P2 ile ni hormone ambayo inazuia mimba isishike, yaani inaweka mazingira magumu kwa mimba kushika. Kwa hiyo sasa inavuruga mfumo wa hormone kwenye mwili. Kwa hiyo akija kushindwa kuzaa baadaye, sasa tena inakuwa tatizo. Masigara, madawa ya kulevya, mauzinzi hayo yanaleta infection kwenye njia ya uzazi.
Yeah. Uh-huh.
Kwa hiyo mirija inaziba. Kwa hiyo ni vitu tunakuwa sio kwamba watu hawajui.
Yeah.
Watu wanajua sana kwamba hii inayofanya ni hatarishi. Lakini tu ni yeye mtu binafsi uchukue hatua ya kubadilika na kuogopa hivyo vitu.
Kuna wengine labda hawajui ukubwa wa madhara, labda anachukulia poa tu.
Ambayo atapata.
Ndio hivyo, hamna mtu asiyejua kitu kibaya.
Sawa sawa. Maswali yako mengi, lakini moja kati ya swali ambalo nimeliona hapa ni kwamba katika hili la upandikizaji mimba, Dr. bado tuko na wewe.
Hamna neno, hamna shida.
Ni kwamba kuna mtu anauliza kwamba mama ambaye anaenda kupata mbegu za mwanaume mwingine ambaye hajui tabia zake, je, kija haiwezi kuathiri, haiwezi kuja kumuathiri huyu mama, kwa maana ya kwamba kama tunavyojua kwamba ni genetics, yani kwamba mtu anarithi tabia fulani ama hali fulani ambayo anaitoa kwa mzazi wake mwingine. Sasa huu mchanganyiko huu inakuwaje?
Usually kabla hatujampandikiza mtu, kabla hatujampa mbegu ambazo sio za mume wake,
Yes.
tunamweleza kwamba mtu yuko 1 2 3. Kuna wengine anakuambia tu dokta, mimi si I don't care.
Yeah.
Vyovyote atakavyo.
Nachotaka tu mimi ni mtoto.
Nachotaka ni mtoto.
Yes.
Lakini mara nyingi watu wanajaribu kuwachukua baba ambao hawana magonjwa ya nani, magonjwa ya magumu, magonjwa ambayo hatusingependa mtoto arithi. Kwa hiyo huwa tuna discourage, huwa tunajaribu kuchukua watu ambao wako vizuri.
Yaendelee.
Na tunamweleza mama kwamba huyu yuko hivi, ni mrefu, ni mweupe, anafanyaje hivi, unamweleza anataka mrefu, mfupi, mweusi.
Yeah. Kuna wengine anataka mrefu.
Tunamwambia quality za kawaida anazo.
Features zile.
Mwingine anakuambia kama ni weusi
Kumbe
Atarajie nini
hapana.
lazima mmwambie kwamba bwana huyu mtu
au atarajie nini?
Tunamwambia
anataka na yeye bwana mtoto wake awe.
Mtoto anaweza kafanana na baba.
kuna wengine anakuambia nataka mtoto awe kama shombe shombe, anakuambia.
Ndio.
Kwa hiyo unajua kabisa kama wewe ile shombe shombe sitampa mbegu zako. Kwa hiyo kuna hiyo kuchagua, lakini kuna majority hawana makuu, anakuambia bwana mimi nataka tu mtoto, huko mbele ya
Ndio.
Labda
safari tutajua huko, mradi tu daktari ameona anafaa.
Kabisa kabisa. Labda tupokee simu.
tupokee simu kabla ya kuendelea.
Naona kuna simu hapa.
Karibu, tuambie uko wapi na unaitwa nani?
Naitwa Albert Mwakalambili, niko Mbarali, Mbeya.
Albert, karibu sana kutoka Albert, karibu sana kutoka Mbeya.
Albert.
Asante. Tunaendelea kufuatilia majadiliano yanayofanyika hapo UTV hapo, na niwapongeze madaktari kwa mchango wao mzuri, isipokuwa tu naomba wanisaidie changamoto moja kutaka kujua
Ndio.
kwamba mfano nasema naweza kasema kwamba aliyekuja hapa Kutoa hizi mbegu labda ni wa kiume na rangi hizi hizi. Sasa changamoto yangu ambayo mtu akanisaidia hapo, huyo mtoto tutampa ukoo gani akishapandikizwa huyo mama mimba? Ataambiwa kwamba baba ni fulani, ubini wake ni fulani, au anakuwa pana kitu gani hapo?
Sawa sawa. Haya.
Hili najua unatamani kujibu wewe, lakini ngoja tuache.
Ndio kama tulivyosema tangu mwanzo.
Daktari.
Nashukuru kwa swali. Nilivyosema tangu mwanzo, mama ana mwenyewe anaamua kwamba anataka iweje, na anayetoa mbegu naye anasema kwamba kuna wengine anasema mimi natoa msaada, sitaki baadaye mtu aje anifuate baba anatoa msaada
Kwa sitaki kufahamu itakavyokuwa.
Na dokta, mkihitaji mtu wa msaada ni
kwa wenye shida. Ehe. Na kuona. Kwa hiyo anatoa msaada.
nipo.
Mwingine atasema kwamba akitaka kunijua anijue. Kwa hiyo yani ni hayo makubaliano ya mwanzo, hata kabila na ukoo na nini, mama ndo atakayeamua kwamba hapa sasa
Ndio.
Atachagua.
atafanya nini. Mimi na marafiki zangu wawili wako Marekani, wameenda wamechukua nani, wamepata watoto lakini hawataki kuwajua wa baba.
Mm.
Na kila siku anamuuliza hivi sasa akifika miaka 20 anakuambia baba yuko wapi, utafanya
Akikuli
Anakuuliza.
nini?
amekukomalia, amekukalia kooni yani.
Ehe, amekukalia kooni.
Anataka kumjua.
Nataka kumjua baba yangu, maana kuna raha kumjua babako.
Yes. Yeah.
Anasema ikifika tutajua huko huko wenyewe. Kwa hiyo ni mama atakavyoamua na sisi tutamsupport hivyo hivyo.
Sawa sawa jamani.
Kwa hiyo ndo atajua kama mtoto aitwe Mwambene au aitwe nani kama
Maamuzi yake. Kama alikuwa baba yake Mchaga, akaambiwa bwana wewe sio Mchaga.
Sawa kabisa.
Haya bwana.
Nafikiri kuna wengi ambao wanatamani kufahamu mengi zaidi, labda tuongeze kidogo kwa muda ili wale watu ambao wana maswali mnaweza mkauliza hapa.
Mm.
Tumekuwa hapa tukijadili kuhusu swala la kujifungua kwenye jakuzi ama water bath ama na pia swala la upandikizaji wa mimba.
Mm.
Kwa hiyo kama una swali kwenye maeneo yote mawili, sehemu yoyote ile unaweza ukauliza, kwa sababu wote wawili wako hapa kwa ajili ya kujibu.
Kuna simu tayari. Mm. Mm.
Labda tupokee simu hiyo Hilda.
Karibu sana, tuambie uko wapi na unaitwa nani?
Naitwa Mzee Lawena Msonda au baba mzazi toka mji mdogo wa Makongorosi Chunya. Awali ya yote ningependa kuwasalimia, lakini kuongeza mama mzazi hapo kutoka Muhimbili. Kwa kweli tunaona jinsi gani ambavyo teknolojia imeongezeka.
Mama mzazi.
Sasa mimi nilikuwa na swali moja lenye kipengele A na B.
Mm.
A, tunaona kwamba kama nilivyosema kwamba Watanzania wengi wanapata sana shida, wanaenda kwa waganga na vitu mbalimbali, lakini kwa ufupi nilivyoona kwamba gharama yake itakuwa ni kubwa sana, ilikuwa kama milioni 20.
Mm.
Kwa hiyo kama nitoe ombi, tuombe kama hata kwa wafadhili duniani, kwa sababu tatizo limekuwa kubwa kama nilivyosema, kutokana na vyakula, hali ya hewa, mazingira na vitu mbalimbali. Watu wengi wanakuwa wanakaa, ndoa zinaachana, watu wanaachana katika ndoa kwa sababu ya kukosa watoto.
Yes.
Kwa hiyo waombe ili kwamba gharama ije ipungue.
Mm.
Lakini B, kwamba tunaona kwamba watoto wengi wamekuwa na changamoto kubwa, wanasema kwa sababu ya malezi na vitu mbalimbali. Sasa je, kuna utaalamu wote watakaoweza kufanya ili waweze wakipata mtu sahihi wa kuweza kupandikiza mimba, wajue kwamba ni mtu sahihi, kwamba magonjwa kama magonjwa nyemelezi, sikoseli na vitu mbalimbali, ili waweze kusaidiwa.
Yeah.
Basi amani ya Bwana iwe pamoja nani, niwatakie majibu mema na niwatakie mafanikio mema katika kazi. Lakini hata Azam niwapongeze sana kwa teknolojia mlioifanya. Mambo yameenda vizuri zaidi na zaidi. Mzazi wa wazazi, baba baba.
Tulia baba mzazi, bado hujaona mambo. Tarehe 15 hapo ndio tutaonyesha dunia kwamba sisi Azam ni kitu.
Amina baba. Safi sana mzazi, safi sana. Maua yenu tuwapatie baba.
Nakushukuru sana. Shukran sana baba mzazi bana, mtu mashuhuri sana kule Makongorosi Chunya. Amesema maswali mawili A na B, japo la kwanza sio ni mapendekezo, ni ombi tu.
Ni ombi.
Mhm.
Unaweza ukajibu kidogo afu tukaenda kwenye swali la pili alouliza.
La pili.
Nafikiri naona na pia na lenyewe linakuangukia wewe doctor.
Hamna neno.
Yes.
Tunashukuru kwa maswali yako baba mzazi. Kwenye hilo la kwanza la bei, kwa kweli ni changamoto, lakini lazima tuanze mahali, na tunavyozidi kwenda najua Mungu atatusaidia, tutapata namna ya kufanya, na ndio maana iko kwenye hospitali ya taifa ambayo ni hospitali ya kila mtu.
Mm.
Najua in the long run hatutakosa, lazima uanze kwanza ndio uonyeshe kwamba una juhudi wewe mwenyewe ili uweze kupata mtu wa kusaidia.
Mm.
Huwezi kuanza kutafuta mfadhili aje kukulipia wakati wewe hujaanza. Kwa hiyo sisi ndo tumeanza, tunaanza soon. Tunakaribisha watu ambao wana uwezo Nawakaribisha sana, na tunavyozidi kwenda tunajua kabisa itafika mahali tutapata msaada tu.
Eh.
Najua serikali itachipi, itatusaidia, na najua watatokea tu watu, Mungu atawaleta, watatusaidia.
Haya, hilo la pili kwamba
La pili, kwenye masuala hayo ya nani sasa ya kuchagua,
Yeah.
Usually sperm donor huwa sio tu mtu yoyote.
Yeah.
Hata ukileta kwa lengo la kwamba wewe ni sperm donor unataka kudonate, unatoa msaada, huwa tunapima vitu vingi.
Yes.
Tunapima mpaka tujiridhishe kabisa, kwa sababu singependa mtu azae mtoto ambaye anamsumbua baada ya kuwa amemtafuta muda mrefu na kwa gharama kubwa.
Yeah. Yes. Alafu tena amsumbue tena.
Kwa shida.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo hata kama tukichukua mbegu zako tukakwambia unafaa au hufai, lakini sisi wenyewe kule ndani tuna criteria nyingi za kusema kwamba huyu anafaa kuwa sperm donor.
Yeah.
Kuna mbegu zingine ukiziona tu hivi na mtu yani unazifurahia, unasema wow, hizi mbegu huyu, alafu sasa unamwangalia na ukiziona hivi unasema
Wow. Yaani leo kumeziona tu hizi ndugu yangu. I say.
tunakusema huyu anafaa, yani awape mimba watu wote, yani hii inapendeza.
Kitaalamu sasa.
Kitaalamu. Kwa hiyo tuna sisi huwa tunazi grade.
Na huyo sana kuja kudonate.
Sasa
Majibu
majibu ya kwamba unafaa
Adokta akiona tu anasema wow.
kama ameshasema kwamba yeye hataki kujulikana, basi tumwambie basi asante kwa majibu uliotupa, lakini maelezo mengi kwamba ufai au unafaa.
Unayaweka. Tupokee simu kabla ya kuendelea.
Ndio, ndio.
Karibu, tuambie uko wapi na unaitwa nani?
Naona kuna simu nyingine.
Unaongea na Mohamed kutoka Morogoro hapa.
Yusuf, karibu.
Bwana, kwanza mimi nawapongeza hapa madaktari kwa elimu ambayo ni mzuri, na nilikuwa napenda kidogo kuuliza swala moja kwamba mpaka sasa hivi najua ni hii huduma maana yake ni kwamba inaenda kuanza hivi sasa, lakini je, washawahi kufuatilia labda huko kwa wenzetu ambako washatutangulia katika huduma hizi? Je, wale watoto watakapokuwa wanapatikana, watakapokuwa wanakuwa, labda kunakuwa na changamoto zipi ambazo wale watoto wanakuja wanaibuka nazo, kwa sababu tunajua ni binadamu, na unajua binadamu siku zote anasikia faraja anapojua baba yake mama yake ni nani. Sasa katika watoto kama ambao wanazaliwa katika mifumo kama hii, nilikuwa napenda kuuliza kwamba madaktari washakufuatilia kwa wenzetu huko, hawa watoto wanapokuwa sasa washazaliwa na washakuwa, wanahitaji kujua baba yake ni nani, mama yake ni nani, kabila lake na vitu kama hivyo. Je, hizi changamoto zishawahi kutokea huko na uwaga wanazikabili vipi?
Yeah.
Bila shaka limeeleweka, tunakushukuru Yusuf.
Na labda kwa kuongezea pia kuna ile dhana kwamba mtoto ambaye anazaliwa kwa mfumo huu labda anakuwa dhaifu ukilinganisha na yule ambaye amezaliwa katika namna yake.
Anaweza akawa na changamoto.
Labda pia wakati tunajibu hilo pia na hilo utatuweka sawa, dokta. Yes.
Asante Yusuf kwa swali na mtangazaji. Watoto kutokana na tafiti za kuangalia watu wenzetu ambao wameanza huko, watoto wanaozaliwa pale wanakuwa wako safi kabisa, hawana mapungufu yoyote.
Yeah. Yes.
Na ingekuwa ni kitu chenye matatizo ungekuta dunia imeshasitisha huo mpango.
Huduma.
Usingekuwa ni mpango endelevu. Yeah. Na kwenye lile swali lako la kusema kwamba
Yeah, kwamba yani la kwangu
Baadhi ya watu wana
no. Kwamba changamoto za la kwako nimeshajibu.
ambazo okay.
ukubwani,
Changamoto za kwamba mtu anataka kumjua baba yake, anataka kunini kujua mama yake na wazazi wake kina
Wazazi wake ni kina nani?
historia yake
nani.
Yeah.
nyuma.
Ndio maana kuna hayo makubaliano tangia mwanzo na kuna sheria, na ili hii shughuli ya IVF huwa ina mwanasheria kabisa. Kuna fomu za kusaini, una sign consent kwamba wewe unataka iweje, ajue asijue, na ndicho kitakachosimamiwa mpaka mwisho.
Lakini
Akifika mwisho
Nadhani katika mazingira makubaliano yameshafanyika.
nadhani pia msingi wa swali lake dokta, labda huyu mtoto sasa ameshazaliwa, kumweka sawa, yani labda pengine kisaikolojia, kwa sababu ndo kama hivyo, labda anaweza akawa hamfahamu baba yake, amezaliwa katika mazingira kama tofauti na watoto wengine ama na wengine ambao unakuta labda wanazungumza baba mama, sio na vitu kama hivyo. Huyu mtoto akishazaliwa, yani huduma zenu zinaishia pale, ama kuna namna ambavyo pengine mtafuatilia labda, au kuna kitu ambacho mtamshauri huyu mama ama huyu mzazi mmoja kwa ajili ya kumweka sawa yule mtoto?
Sasa mtoto akishazaliwa, sisi nadhani huduma yetu inaishia hapo. Mtu akishapata mtoto, of course unakuwa kuna makubaliano na consent zimesainiwa kwamba source ya huyu mtoto ilikuwa vipi.
Yes.
Sasa ni kazi ya familia wenyewe kuamua, wanamwambia, kwa Sababu ukizaliwa una hakika kama babako ndo huyo na mamako ndo huyo. Si umeambiwa tu.
Mama nina uhakika.
Haufahamu.
Umeambiwa tu.
Ila baba ndio kidogo unaweza ukali.
Hata mama unaweza usiwe na hakika. Inawezekana amepewa,
Ulibadilisha.
Huyu ndio huyu.
umefanyiwa umekuwa adopted ukiwa na miezi 5.
Mimi tunafanana.
Mimi na uhakika tumefanana sana.
Kwa hiyo yani ni nyie familia mtakavyomkuza yule mtoto na mtaamua kumwambia nini ndio itakaoanza sasa kuleta shida.
Yes.
Lakini otherwise anatakiwa akue tu kama watu wengine, hayana haja ya kuambiwa vitu vingi, japokuwa hii dunia yetu inatakiwa iwe ni siri ya familia.
Inaishia kwa familia. Tupokee simu, karibu, tuambie uko wapi na unaitwa nani?
Naitwa Mwanaidi Safari, napiga simu kutoka Muheza, Tanga.
Wow. Nilikuwa natamani pia wanawake.
Karibu sana Mwanaidi kutoka Tanga, tumefurahi kwa simu yako.
Nilikuwa nauliza hii kwa mfano nini, mtu amefanya upandikizaji lakini hana kizazi, daktari katuambia kwamba anaweza akabebewa na mama mwingine.
Ndio.
Sasa nilikuwa najiuliza hapa upande wa tabia, maana tunajua mtoto anachukua tabia kutoka kwa wazazi. Sasa hapa atarithi kwa wazazi wake ambao ni wale biological ambao wamechukua zile mbegu, au huyu mama aliyobeba naye atachukua tabia gani? Lakini pia blood groups, mtoto anahuwa anachukua blood groups upande kwa baba au kwa mama, kama hivyo daktari alivyotuelezea pale masuala ya rhesus negative na positive. Sasa je, kama anabebewa kwa mtoto, yani anabebwa kwa mama mwingine, je, huyu mtoto si atashare damu na yule mama mwingine? Sasa huyu mtoto atarithi blood group kwa nani?
Okay.
Yani natamaniki sana kujua tabia na blood group zile mtoto atachukua kwa nani, kwa wazazi wake wale biological
Sawa sawa.
Au kwa huyu aliyebeba.
au huyo mama ambaye atasaidia kubeba hiyo mimba.
Asante
Asante.
Asante sana.
sana. Umeeleweka vizuri kabisa.
Asante Mwanaidi. Karibu sana kwa ufafanuzi.
Ehe.
Asante kwa swali zuri Mwanaidi. Yule mtoto atakuwa ni mtoto wa yule mama kwa kila kitu.
Yule mama ambaye
Yule mama aliyetoa mbegu. Yule aliyebeba atabeba ndio, lakini yule mtoto atachukua kila kitu kutoka mama yake. Mtoto mpaka anakuwa embryo, mpaka unafanyiwa embryo transfer, unawekewa kwenye kizazi, unakuta ameshatengeneza mfumo wake yote.
Ya ukuaji.
Yaani yai na mbegu zikiungana, tayari hapo program zote zinakuwa zishakuwa program za kutengeneza ubongo, kutengeneza damu, kutengeneza kila kitu, kila inakuwa program immediately.
Damu.
Kwa hiyo unavyokuwa zinaendelea kumachua, zinaendelea kufanya kazi, haijalishi umekaa wapi. Umekaa kwenye glasi, umekaa kwa Zena, umekaa kwa Halima, haijalishi umekaa wapi, lakini program ikishasetiwa pale, mbegu na yai zimeungana, tayari ndio inaendelea hivyo.
Kwa hakutakuwa na
Kwa hiyo mtoto atakuwa biologically ni mtoto wa yule mama aliyetoa mbegu kwa kila kitu, tabia, magonjwa, furaha, kila kitu kinakuwa ni cha yule mama aliyetoa mbegu.
Damu. Damu ameuliza sio kuhusu damu.
Damu ndo kabisa usiseme,
Kumbe hata furaha zinatoka.
Hata furaha kumbe.
tunarithi.
I say.
Tunarithi kila kitu kutoka kwa mama yetu. Kwa hiyo kila kitu kitakuwa kimetoka huko kwa huyo aliyetoa mbegu.
Sawa.
Kwa hiyo wewe na amani kabisa, yule tu amekusaidia kubeba. Ni kama hata ukibeba mtoto wa jirani ukambeba ukakaa naye hapa, hawi wa kwako.
Ndio.
Ni mazingira tu yale yanakuwa,
Hata ukae naye, hata ukamlea vipi, ukamfundisha nini, anakuwa ndio umemlea, lakini sio wa kwako wewe, unakuwa
unakuwa mlezi tu.
Yes.
mlezi.
Kuna ujumbe hapa ulitumwa, huyu anaomba ufafanuzi, anasema naomba daktari anisaidie uelewa kidogo, mimi na changamoto ya hedhi, mfano anaenda mwezi bila kuingia hedhi na hatumii kinga yoyote. Anasema akienda hospitali anapewa vidonge vya uzazi na akitumia ndo anaingia hedhi, na anatumia hivyo vidonge, baada ya kuisha haiji tena. Kwa hivyo ana hofu kama mwanamke anatakiwa kuingia hedhi kila mwezi na mazingira kama haya yanajitokeza. Labda tu kwa uelewa.
Sio kama utakuwa umemuelewa dokta.
Nimemuelewa.
Okay, karibu.
Huyo anahitaji kufanyiwa vipimo vingi. Anatakiwa afanyiwe hormonal analysis kwa sababu kutoka damu au kuingia hedhi iko coordinated na hormones. It's a function ya hormone. Zinajua kupeana zamu kwamba sasa hivi tunajenga, sasa hivi tunabomoa. Kwa hiyo zikiwa na zina mushkil, haziko programmed vizuri, ndio unaona unatoka damu ovyo ovyo. Lakini vile vile unaweza kuwa na magonjwa mengine.
Mabadiliko,
Unaweza kuwa na infection, zinaweza kuleta hedhi inaenda ovyo ovyo, unaweza kuwa na mauvimbe, unaweza kuwa kuna vitu vingi. Kwa hiyo anatakiwa afike hospitali, aje Muhimbili tu ambao tunaweza kumfanyia nani kubwa ya broad spectrum ya kuangalia nani, hasa hormones.
uchunguzi.
Haya jamani, najua muda nao umetukimbia kweli kweli, na muda ambao pia tumeuongeza na wenyewe umetuishia. Nafikiri tumepata majibu ya kutosha. Nadhani pia muda wa kutoa hizo huduma utakapoanza, Tutaangalia namna tuwakaribishe tena ili kama kuna concern nyingine za wananchi, wataalamu hapa waweze kuzijibia. Lakini tunawashukuru sana japo Redempta hajazungumza kwa kirefu kidogo, kwa sababu maswali mengi yalikuwa ya kwako daktari, labda tukupe nafasi ya kuhitimisha sasa kwa upande wa hizi huduma za kujifungulia kwenye jakuzi.
Sister,
Ungependa kuambia nini wananchi kwa ujumla kuhusu ujio wa huduma hizi katika hospitali ya taifa ya Muhimbili?
Asante sana ndugu mtangazaji. Napenda tu kuambia jamii kwamba uzazi salama ndio kipaumbele na ndio tunachokizingatia sana. Cha pili, tunaangalia dira ya serikali sasa hivi inamtaka mama ajifungue kwa heshima na kujali utu wake, ambayo huduma hii ni nyongeza katika utekelezaji wa maono hayo ya serikali.
Yes.
Kwa hiyo tunataka huyu mama apate mtoto salama naye ajifungue salama, tupunguze vifo vya vitokanavyo na uzazi na kumfanya mama pia awe na furaha katika safari yake ya kuleta binadamu mwingine duniani.
Naam. Naam, shukrani sana. Tumalizie kwako Dr. Ngarina kuhusu IVF. Ungependa kwa kuhitimisha.
Asante ndugu mtangazaji. Mimi tu niseme kwamba nawakaribisha Muhimbili kwa ajili kwanza kikubwa ya uchunguzi. Uchunguzi na kuweza kusema kwamba kweli wewe unahitaji IVF ama la. Ukifika tutajua sasa kwamba huyu kweli ni wa IVF ama sio. Usiogope bei kwanza, wewe njoo. Ukifika utakuta tumejipanga na tutakusaidia accordingly. Karibuni sana, tusaidiane kupunguza ugumba
Kabisa. Shukran sana Dokta, usiogope bei, njoo.
kabisa.
Na kabla wakati wa kuhitimisha tu nitaka kuuliza, kulikuwa na swali kuhusiana na bima, hasa katika hatua zile za uchunguzi za mwanzo, kama kuna namna yoyote mtu anaweza akatumia huduma za bima.
Yes.
Yeah. Kwenye zile maana wagonjwa wakifika tunaona kwanza kwenye kliniki ya kawaida. Ehe. Na pale kwenye kliniki ya kawaida kila mtu anaweza akatumia bima yake alionayo, katika
Katika vipimo vile vya
Yeah.
vipimo vile vya mwanzo, ehe.
mwanzo.
Lakini ikifika sasa unahitaji ile intervention yenyewe sasa ya kupandikiza, ndio sasa itabidi kule kwa sababu haina bima kwa sasa.
Kuhamia kwenye malipo. Sawa sawa.
Kabisa. Nakushukuru sana Dokta, asante sana.
Asante.
Kule Chunya, baba mzazi akakuita mama mzazi. Nakushukuru sana Dr. Matilda Ngarina. Huyu ni bingwa wa, naomba nisisitize hapo. Huyu ni bingwa wa magonjwa ya kina mama na mbobevu huduma ya upandikizaji mimba. Unajua hapa sisi
Hapo kuna neno bingwa na mbobevu.
yani ni bingwa na ni mbobevu, yako yote mawili yako. Lakini pia kama hiyo haitoshi, tulikuwa hapa na mkurugenzi wa huduma za ukunga na uuguzi anayetoka pia hospitali ya taifa ya Muhimbili, naye pia ni bingwa kwenye eneo hilo.
Naam.
Kwa hiyo hapa tulikuwa tuna mabingwa.
Naam. Na mbobevu.
Sasa mimi pia ni bingwa, sina uhakika na wewe.
Kwenye kitu gani sasa? Wewe bingwa wa kitu.
Kwenye kudoneti.
Bado hatujakupitisha mpaka tupate matokeo.
Karibu sana.
Mpaka mpate vipimo. Jamani, nashukuru sana, nawatakia majukumu mema.
Tunashukuru sana.
Asante.
Muendelee kuokoa maisha ya watu, lakini pia kusaidia mama zetu na dada zetu kujifungua na kuwaleta pia viumbe wengine duniani. Tunakamilisha hivyo, tutakaporejea wale wote ambao leo ni siku yao ya kuzaliwa, leo tarehe 10, tutakuja hapa kuwapongeza.
Tarehe 10 Julai.